Ilibaki kidogo tu P Diddy aachiwe huru. Wanasheria wa Diddy sio mchezo, walitaka wacheze na system. Ngoja niwaelezee. Hii ni part 4 ya kesi ya Diddy. Kama haujaangalia part 1 mpaka ya tatu, nimeposti kwenye page yangu. Baada ya Cassie kuachana na P Diddy, anasema alianza kuumwa PTSD. Alikuwa anaishi kwa wasiwasi kiasi kwamba alikuwa analala na kisu pembeni ya kitanda chake ili chochote kitakachomtokea aweze kujidefend, kwa sababu anasema P Diddy alikuwa na funguo ya nyumbani kwake na alikuwa anaingia muda wowote anaotaka, hata baada ya kuachana. Baada ya Cassie kumove on, akapata mume, akapata watoto wawili around mwaka 2023. Akaanza kupata hizo PTSD tena, kwa akaamua kwenda rehab. Rehab ni kama center ambayo inadeal na mambo ya magonjwa ya akili, kama mtu anataka kurecover from something, labda ulevi, vitu vingine kama madawa. Ila yeye alienda kwa ajili ya trauma therapy kwa sababu alichopitia kilikuwa ni very traumatic. Na alivyokuwa rehab alikuwa anaandika feelings zake. Aliandika kila kitu, the way Diddy alikuwa anamtreat, mambo ambayo alikuwa anapitia, and aliandika vitu vingi kiasi kwamba yani ukiangalia kinaweza kikawa kitabu. Baada ya kuandika vile, akataka Diddy asome. So akawa amewasiliana na watu wa Diddy ili wampelekee hicho kitabu akisome. Lakini Cassie anasema Diddy alikipotezea, hakutaka kusoma. Baadaye Cassie ikabidi atumie wanasheria wake ambao walimwambia Diddy kwamba Cassie ana mpango wa kutoa hicho kitabu, lakini unaweza ukakinunua. Cassie anasema baada ya Diddy kumignore tena, akaamua kufungua kesi na kudai kwamba Diddy anunue hicho kitabu kwa shilingi dola milioni 30. Na alisema alihitaji hiyo namba kwa sababu alitaka namba ambayo itamshtua Diddy ili aweze kupay attention. Baada ya kufungua kesi ndani ya masaa 24, Diddy akawa amekubaliana na Cassie kwamba atampa shilingi milioni 20 alafu kesi ifungwe. Kweli wakapeana na kesi ikafungwa. Cassie alikuwa amemalizana na Diddy, lakini serikali au FBI wakawa wameona hiyo kesi, wakaona okay, this is interesting kwa sababu inaonekana Diddy anafanya vitu ambavyo ni illegal. So wao wakaamua kumfungulia kesi na Cassie akawekwa kama the main witness. Japokuwa Cassie alikuwa amemalizana na Diddy, lakini kwa sababu serikali ilitaka aende akatestify, yani akatoa ushuhuda, ilimlazimu afanye hivyo, maana asingefanya naye angefungwa kwa sababu ni kosa ya kisheria kutokukubali hiyo subpoena. Serikali ilimfungulia Diddy kesi ya trafficking kwa sababu Cassie ni key witness. Kwa hiyo yani kesi nzima inategemeana na ushuhuda wake atakaotoa. Sasa bwana alivyomaliza ushuhuda wake kutoa testimony yake, ilibidi na upande wa Diddy wainuke wamuulize maswali, wanaita cross examination. Na kwa sababu Cassie sasa hivi ni mjamzito na mimba yake ni mikubwa, almost muda wote anaweza kujifungua, jaji alikuwa amepanga kwamba ataingia kwenye kizimba kushuhudia for one week only, lakini katikati ya kushuhudia wanasheria wa Diddy wakaanza kusema kwamba muda waliopewa hautoshi kwa sababu maswali walioandaa ni maswali almost 400 na kitu, wanahitaji muda zaidi. Walisema hivyo kwa sababu walijua kwamba Cassie anaweza kaingia muda wote kwenye uchungu, na akiingia kwenye uchungu akashindwa kumalizia testimony yake, ingebidi kesi nzima ifutwe, Diddy aachiwe huru, alafu aanze upya, ambapo by the time wanamwachia Diddy angeenda kudeal nao watu ambao wanataka kutestify. Namshukuru Mungu huyo jaji alikuwa na akili, akasema no, tulishawapa time frame kwamba huyu mtu ni mjamzito na muda wote anaweza akaingia kwenye leba, kwa hiyo fanyeni mfanyavyo, mna siku moja na nusu ya kumuuliza maswali. So far mpaka leo Cassie ameshamaliza testimony yake. Kuanzia Jumatatu next week wataanza kuja washuhudiaji wengine. Kama kuna kitu chochote interesting kitatokea nitakuja kuwaambia.